Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Mambo vipi wanafamilia wa Rick Media, karibu sana. Hii hapa ni Rick Media na mimi naitwa Ricky. Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Nipo hapa kukujuza kuhusiana na taarifa hii hapa ambayo leo hii imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course, unafahamu kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kutupiana maneno, ushindani ambao upo, mabishano ya wasanii wa Kenya dhidi ya wasanii wa Tanzania. Hii ni mara baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kugoma kutumbuiza kwenye tamasha la Furaha Festival, na jambo hilo litafsiriwa kama vile ni dharau, na kuna vitu ambavyo Wakenya walikuwa wanamtuhumu Diamond Platnumz kwamba anachukulia poa sana wasanii wa Kenya, na hata kwenye mitandao ya kijamii hata baadhi ya wadau mbalimbali kina Eric Omondi na wengine walikuwa wakilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wasanii kutoka nje ya Kenya huwa wakienda Kenya kuna namna hivi wanakuwa wanapendelewa sana kulinganisha na wasanii wa Kenya humo ndani. Na hata ukiangalia kwenye swala zima la maandalizi kwenye show na kila kitu, hata bei ambazo wanakuwa wanalipwa pesa, unakuta wasanii kutoka nje ya Kenya wanalipwa hela nyingi sana, na wao wakawa wanataka kwamba kuwe kuna usawa kati ya hao wasanii. Lakini kiuhalisia wasanii hawa ambao wapo East Africa wapo katika levels tofauti tofauti sana. Mfano, ukizingatia msanii kama Diamond Platnumz, rekodi ambazo yuko nazo ni rekodi nyingi sana ukilinganisha na wasanii au msanii yeyote yule ambaye yuko ndani ya East Africa. So ukubwa hatuwezi kupinga kati ya wasanii au levels kati ya wasanii. Hii chati, kuna chati ambayo imetoka, ni chati ya wasanii ambao wanasikilizwa au wanatazamwa zaidi nchini Kenya. Na katika chati hiyo Diamond Platnumz yuko pale namba 1 YouTube. Yani ukilinganisha wasanii ambao wanasikilizwa au wanatazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube nchini Kenya, Diamond Platnumz yuko pale namba 1 akiwa amevuna views zaidi ya milioni 100. Yes, unaweza kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wa muziki nchini Kenya ni mashabiki wengi sana ambao wanamshabikia Diamond Platnumz. Na nimeona interview pia ya waziri wa sanaa na michezo nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Kipchumba Murkomen, ambaye yeye amesema kwamba wasanii wa Kenya hawapaswi kutegemea serikali, wanapaswa kuacha kulalamika. Sio kila kitu serikali itafanya hivyo, wasanii wafanye kazi kwa bidii. Na hata Diamond pia amewaambia wasanii inabidi wafanye kazi kwa bidii, waache kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu haitowasaidia jambo lolote. Sasa nipo hapa kukujuza hii top artist ambao wametazamwa zaidi kwenye upande mzima wa YouTube nchini Kenya kwa mwaka 2024. Namba 1 yuko pale Diamond Platnumz akiwa amevuna views milioni 125. Namba 2 yuko Harmonize akiwa amevuna views milioni 85.6. Namba 3 yupo Rayvanny Vanny Boy akiwa amevuna views milioni 83.4. Namba 4 yuko Israel Mbonyi kutokea Rwanda, huyu akiwa amevuna views milioni 75.4. Na namba 5 yuko Zuchu akiwa amevuna views milioni 73.6. Na namba 6 yuko Mbosso na views milioni 56.1. Namba 7 yupo Guardian Angel, yeye akiwa na views milioni 55.5. Na namba 8 yuko Jay Melody akiwa na views milioni 53.8. Namba 9 yuko wako Msanii Music Group wakiwa na views milioni 47.4. Na namba 10 yuko Ayra Starr akiwa na views milioni 46.9. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wasanii kutoka Tanzania wamekuwa na influence kubwa sana nchini Kenya, na hivyo hili halina ubishi. Ni kama vile nasema kwamba hakuna namna wa Kenya wanaweza wakamkwepa Diamond Platnumz. Mashabiki wa Kenya wengi wanamfuatilia sana Diamond Platnumz na nguvu yake inaonekana kwenye mambo kama haya hapa. Na hata kuna baadhi ya mashabiki wa Kenya wamekuwa wakisema kwamba sisi ndio ambao tunamshabikia sana Diamond Platnumz, tunamtazama sana kuliko hata nyumbani Tanzania. Na ni kweli ukiangalia views ambao Diamond Platnumz kawavuna kwa mwaka 2024, wengi wao wametoka nchini Kenya, kwa sababu ukiangalia kwa total views ya wasanii ambao wamevuna views wengi sana kwa East Africa, Diamond Platnumz ana zaidi ya views milioni 400 na milioni 125 wametoka nchini Kenya. Ndio sehemu ambayo Diamond Platnumz amevuna views wengi zaidi kwa mwaka 2024. Neno moja kwa washauri wa Kenya ambao wamekuwa wakimpinga sana Diamond Platnumz, wakimtupia vijembe kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine kama hayo. Mimi naitwa Ricky, usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media ili uwe mwanafamilia wa Rick Media na upate update zetu kila siku.